Kuna maasi mengine tunayafanya na mengine tumeyakataa kabisa, hiyo hatuwezi kuikaribia. Wewe hujakuwa Muislamu ndugu yangu. Mungu ametukataza maasi ni maasi, hakuna kuchagua humu ndani. Leo unamkuta Muislamu anakuambia bwana, mimi nitaendelea kuzini tu, lakini Mungu asinipe sifa ya unafiki. Kana kwamba hii unafiki ndio ambayo imekatazwa, lakini zinaa tutaendelea. Ndio wanazuoni wengi wanapiga mfano, wanasema unamkuta Muislamu leo yuko ndani ya baa anakunywa pombe, na kama tunavyoambiwa pombe haiendi ila kwa nyama ya kuchoma, na saa nyingine ana mwanamke wa zinaa. Hii ndo afa ya pombe, kwa sababu pombe Mtume anasema ni ummul khabaith, ni mama ya uchafu wote, mama ya madhambi yote ni pombe. Kwa nini pombe imekuwa ni mama ya madhambi yote? Ni kwa sababu unapolewa wewe utafanya madhambi mengi ambayo hujijui. Ukilewa utazini, ukilewa utajikojolea, ukilewa utatoa aibu zako, ukilewa utaifilisi mali yako. Hii ndo mama ya madhambi yote, manake mama ya madhambi yote ni pombe. Sasa amekaa ndani ya hoteli na mwanamke wa zinaa, kisha ameagiza kilo 1 ya nyama ya kuchoma. Muislamu huyu. Yule mwandazi waiter anapomletea nyama ya kuchoma, na huko anakunywa pombe na ana mwanamke wa zinaa, anamuuliza huyu waiter, hii nyama ulioniletea ni ya nguruwe ama ni ya mbuzi? Na huko anakunywa pombe, ndugu zangu. Maana yake hii nguruwe hii ndo tumekatazwa kabisa, hufai kuikaribia hii. Lakini pombe, zinaa tutaendelea. Basi upate kujua hujakuwa Muislamu ndugu yangu. Hujakuwa Muislamu mpaka tuushike Uislamu namna ulivyo. Leo kuna baadhi ya Waislamu leo wanafanya biashara, basi anaona watu wanatajirika, watu wanafanya biashara, wanakwenda mbio, yeye pia anataka kuwa kama wao katika njia ya haramu, imma kupitia katika njia ya riba. Leo kama kuna fitna ambayo imewakumba Waislamu wengi, Waislamu wengi leo ndugu zangu wamejiingiza kwenye mambo ya riba. Alafu anakuambia bwana, inna Allaha ghafurur rahim. Wewe leo unatangaza vita na Mungu, unajiingiza kwenye mambo ya riba, alafu unatarajia maisha yako itakuwa nzuri. Haiwezi kuwa nzuri. Na ikiwa Mungu atakuacha uende hivyo hivyo, basi upate kujua ndugu yangu ni hatari. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuacha ukaenda hivyo hivyo mpaka ndani ya moto wa Jahannam, ukajikuta mahali pabaya sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni Waislamu wa kweli. Umeamua kuwa Muislamu, ni Muislamu 100%. Hakuna Muislamu kuwa Muislamu 50%.